Kilomita 12 kutoka mji wa Marsabit, eneo la Saku, ni nyumba hii ya Fatima inayowapa hifadhi takriban watoto walemavu 40. Ni nyumba iliyoanzishwa mwaka 2007 ikiwa na watoto 6 tu, lakini baadaye watoto hao wakaongezeka na kufikia 40. Lakini cha kusikitisha ni kuwa watoto hao wametengwa na jamii zao, na hapa pamekuwa nyumbani kwa wengi wakiwa chini ya ulinzi ya kanisa Katoliki ambao sasa ni wazazi kwao baada ya kuchukuliwa kama watoto wasiotakikana katika jamii na familia zao, kisa na maana ulemavu walionao.
They don't want to reveal. They said that it is a case for them. So they don't want to reveal that case to the family.
We put every term parents visiting day. But most of them, they don't want to come and see the children and talk to them how is they are doing the school. Very difficult to explain them, to get them from the manyatas.
Chini ya uongozi wa Kasisi Peter Kihara wa Dayosisi ya Marsabit, nyumba hii ni malazi ya watoto takriban 40 na idadi hii inakisiwa kuongezeka kila uchao.
Kama juzi kwa mfano, sister ametusaidia akatuletea mwingine kutoka Kor ambaye anaitwa Edwin na tumeweza kuweka kwa darasa la 7. Huyo kijana ni somehow paralyzed.
Hapa watoto hawa wanapewa nafasi nyingine katika maisha, wakipewa elimu na hata mazoezi ya mwili. Mwaka 2012 nyumba ya Fatima ikichipua mwanafunzi bora na alama 368 katika mtihani wa KCPE kutoka shule ya msingi ya Hekima wanakoenda shule watoto hawa.
Walikuwa wanasema wache tu akae nyumbani tupeleke kwa mganga. Nilikuwa nafichwa huko pale.
Hata hivyo, kwa mujibu wa utamaduni na wenyewe hapa ni kuwa wazazi wa wana hawa walilaaniwa ndipo wakapata walemavu, hivyo wanatengwa na wazazi huku jamii ikiwaona kuwa laana. Ni utamaduni ambao unawabagua kulelewa na wazazi kinyume na katiba inavyosema. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.